E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, aliyekuwa anasemekana kwamba ndiye anatoka na Hamisa Mobetto, na yeye pia huyu jamaa alianza kuonesha hizo dalili za kukubali kwamba bwana, ni kweli lisemwalo lipo, la kwamba yeye ndio bwana wa Hamisa Mobetto. Alikamwe ameingia mikononi mwa Mange Kimambi, japo Juma Lokole aliweza kukanusha na kudai kwamba Alikamwe bwana yuko tu mbele mbele, lakini mtu ambaye yuko nyuma pazia ni bosi wa Alikamwe ndo anayetoka na Hamisa Mobetto. So Alikamwe ameamua tu kutumika kwa yani kama wanasemaje sasa, kutumika kama mwamvuli, lakini mtu aliyoko nyuma ni mtu mwingine kabisa, ni boss, big boss ndo anatoka na Hamisa Mobetto. Watu wakasema Alikamwe hana pesa bwana za kumpeleka Hamisa Mobetto China, kumpeleka Hamisa Mobetto Dubai, kwenda kula bata na vitu vingine vingine. Alikamwe hana huo uwezo. Unaona bwana, watu wanadharau sana bwana. Lakini wanasema kwamba ukimdharau mtu usimdharau mtu usiyemjua. Inawezekana Alikamwe akawa na vitu vyake vingine bwana, lakini watu wakasema hapana, Alikamwe hana pesa hiyo ya kumpeleka Hamisa Mobetto sehemu za bata kama hizo. So ameingia jamaa mikononi mwa Mange Kimambi na inavyoonekana ni kwamba amechafua hali ya hewa. Sasa sijui kafanya nini, lakini hapa nataka tu nikusogezee kitu ambacho Alikamwe ameweza kukijibu kwa Mange Kimambi. Kwa sababu na yeye pia ameshangaa, yani na yeye haelewi kafanya nini. Kama ambavyo wewe pia huelewi Alikamwe kafanya nini kwa Mange Kimambi, na yeye pia Alikamwe haelewi kafanya nini kwa Mange Kimambi. Sasa hapa Alikamwe bwana, baada ya kuona amepostiwa na Mange Kimambi kwamba jamani, kuna ushahidi wa video, anasema niliamka kukojoa, narudi kulala, nikiamka saa 10 na posti usiku. Unaona bwana, so anasema kwamba kuna ushahidi wa video kabisa, Alikamwe kachafua hali ya hewa. Anasema Mange Kimambi kwamba aliamka kukojoa, anarudi kulala na saa 10 za usiku, manake kitu kiliweza kuwa kumhewa. Alikamwe akaja akasema he, hatimaye, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. So mwenyewe anacheka anafurahi, anasema jamani, hatimaye na mimi nimefikiwa leo. Pia akaja akasema Alikamwe umefikiwa, jiandae. Pia akaja akasema jamani, kwa sasa kwamba umefikiwa Alikamwe. Pia akaja akasema umefikiwa mkubwa, kwa sababu kwamba ni zamu yako kaka, kivumbi leo na jasho. Pia akaja akasema kwamba safi sana, no panicking at all. Huyu akaja akasema semaji, umefikiwa bwana. Watu wanamwambia kwamba Alikamwe haoneshi kupaniki kwa sababu anajua labda sio issue ya msingi, hajafanya chochote kile cha kudhalilishwa. Unaona bwana, hajafanya chochote cha kudhalilishwa, lakini nadhani right kama angekuwa amefanya kitu cha kudhalilishwa angestuka sana. Huyu akaja akasema kwamba umekutwa na bwana Pepsi. Huyu akaja akasema umefikiwa mzee baba. Huyu akaja akasema kwamba umeingia kwenye kitabu cha dada wa taifa. Huyu akaja akasema semaji vipi tena? Huyu akaja akasema umefikiwa mjomba, kwa sababu kwamba semaji letu, kwa sababu kwamba ngoja dawa ingie. Huyu akaja akasema Alikamwe, akaweka emoji ya kucheka, kwa sababu kwamba pilau na semaji coming. Do, kwamba pilau la msemaji linakuja. Huyu akaja akasema kwamba mara hii tu jamani, hata ubwabwa hatujala. Huyu akaja akasema kwamba angekutagi sasa. Huyu akaja akasema Alikamwe umechafuaje? Hebu nihadithie bwana, umechafuaje hali ya hewa huko? Kwa sababu kwamba kumbe na wewe umeliona Alikamwe. Huyu akaja akasema wewe ni star mkubwa sana siku hizi Alikamwe. Kwa sababu kwamba hatimaye umefikiwa mzee baba. Kwa sababu kwamba hebu tuambie ni nini? Kwa sababu kwamba leo kuna kikao kizito. Kwa sababu kwamba kumbe hata ukiwa kwenye mkutano mkuu unachafua hali ya hewa. So inavyoonekana huyu mwamba alikuwa kwenye mkutano na sijui ulikuwa ni mkutano wa Yanga na nini. So akasema kumbe hata ukiwa kwenye mkutano bado unachafua hali ya hewa. Mwingine pia akaja akasema umefikiwa Alikamwe, kwa sababu kwamba mama. Huyu akaja akasema Alikamwe pole, naona umefikiwa mzee baba. Huyu akaja akasema kwamba dada anasemaje huyu? Anasema kwamba da, wacha tuwahi kwenye app. Anasema kwamba baba la baba tukakuone ulivyochafua hali ya hewa. Huyu akaja akasema umejipata kaka, mwisho wa siku Mange Kimambi pia akakufikia.
Yakaja akasema umefikiwa mzee baba. Yakaja akasema kwamba najua mambo yanaweza kuwa tofauti na matarajio yako. Kila unalolipanga haliwi, mambo hayaendi, una mengi moyoni, huna wa kumwambia, lakini unatamani upate hata neno moja la faraja kutoka kwa mtu. Basi tembelea peji yetu. Una msongo wa mawazo, umekata tamaa, unahitaji neno la faraja, mtu wa kukutia moyo, mtu wa kukufanya ujisikie ahueni, mtu wa kukufanya usahau matatizo yako, kupata ushauri, faraja, kurudisha tabasamu, naomba ufollow page yetu. Do. Hawa maana yake wanarudisha faraja kwa mtu aliyekata tamaa. Unaona bwana, wanarudisha faraja kwa mtu aliyekata tamaa. Haya, sawa. Mwingine pia akaja akasema usijali kijana wangu, anasema najua hujachafua hali ya hewa. Huyu akaja akasema kwamba du, umechafua hali ya hewa kaka, kwa sababu kwamba unajua msemaji unaye trendi kwa sasa ni wewe. Kwa hiyo akatumia huo upepo kula hela za walipia app. Unaona bwana kwamba msemaji ambaye ana trendi kwa sasa hivi ni Alikamwe, na sio kina Haji Manara kina nani. Ya, huyu akaja akasema pia kwamba kivumbi na jasho leo. Huyu akaja akasema Alikamwe, mwisho wa siku umefikiwa ni zamu yako sasa. Huyu akaja akasema kwamba umefikiwa mzee baba, kwa sababu kwamba itakuwa ni ile video imevuja mzee. Huyu akaja akasema kwamba umefikiwa na bwana Pepsi mapema. Huyu akaja akasema kwamba wacha ni kwamba anasema wacha niwashe VPN kwanza. Mwingine anasema hongera mzee baba, naona sasa hivi bwana mpaka dada wa taifa anakufahamu. Huyu akaja akasema kwamba semaji la mabingwa umechafua hali ya hewa saa ngapi tena jamani, na ulikuwa kwenye mkutano. Huyu akaja akasema kwamba una kitu utafika mbali Alikamwe. Mwingine pia akaja akasema kwa kweli hatimaye, kwa sababu kwamba kunywa maji mengi alafu relax Alikamwe. Kwa sababu kwamba sisi tunashangilia kocha mpya wa makombe, hatuna muda mchafu. Yakaja akasema kwamba unajibu cha nini hiko? Unaona bwana. Akaja akasema pia kwamba Alikamwe umechafua mzee baba hali ya hewa. Yakaja akasema nao umefikiwa, hongera semaji letu, kazi nzuri. Unaona bwana.